Wanamsahau Mungu ambaye ndiyo anayenyeshea mvua ardhi, wanamsahau ndiye anayeotesha. Tunapolima na kupanda mbegu, Mungu wa mbinguni ndiye anayeotesha. Wanasahau hilo, wanatumia miungu. Kabla ya kulima wanaenda wanatambikia, na hata humu wamo. Kilimo kinapofika wanafuata dawa mahala mahala, eti kwamba nimefuata dawa ya kilimo ili nije nilime. Yaani umemsahau Mungu wa mbinguni ambaye ndiye anayesimamia kilimo. Unaamua kwenda mbali kwenda kufuata dawa kwa ajili ya kilimo. Haya, wewe uliyeendelea kufuata dawa ya kilimo, una magunia mangapi nyumbani? Una gunia ngapi? Maana hata tukisema kwamba hebu jamani, hebu ujitoe gunia 5 hapa ili tuweze kufanyia ukarabati wa kanisa, hawezi hata kutoa. Waliamini wale miungu, waliwaamini wale miungu Ashtoreth, ambao ndio walijua hawa ndio wanaotupatia chakula, ndio wanaoleta mvua. Eti mvua jamani, nayo siku hizi inatambikiwa. Yaani mvua inachelewa kunyesha, watu wanaenda kutambikia mvua. Yaani ngoja tuende tukafanye mpango ili mvua inyeshe. Wanaenda wanafanya mambo yao pale, eti mvua inyeshe. Yaani hata ukichinja nini, kama mvua bado bado, kama Mungu hajaamua kunyeshea ardhi mvua bado. Bwana asifiwe.